Twende twende twende. Je, call me kaka J Kizazi Jeuri kutoka Msambya TV na leo tuko hapa kwenye game. Eh bwana, kama gisi walikuhakikishia wenyewe ya kuwa watafuzu kwenye hii game, ndio hivyo wameshaenda kukamilisha. Kwa sasa hivi naweza nikasema wanawadai majamaa 3-1 ndo game imeelekea huko, sawa eh. Mengine zaidi labda tutakuwa na nyie kwa muda mchache.
Producer Michael.
Mpira pasi na sisi tunajua, kona bao wenyewe wanatambua. FC Kongo chama letu la nyumbani, Klosi Dongo mpira upo nyavuni. Kama unaipenda FC Kongo piga kelele kidogo. Kama unaipenda FC Kongo piga kelele kidogo. 2012 ilisaliwa, mataji kibao tushayachukua. Tunasema ukweli sio tunajisifia, mpira chini na sisi tunaujua. Na atarudi moja moja losaliti chama, atarudi moja moja losaliti chama, atarudi moja moja losaliti FC Kongo, atarudi moja moja losaliti chama, atarudi moja moja losaliti chama, atarudi moja moja losaliti chama, atarudi moja moja losaliti FC Kongo, atarudi moja moja losaliti chama. Na hawa ni wapambanaji wetu, ni wapambanaji wetu. Kuna Pascal Lambeti Alfa, Edmond Lembo Ruki, Isaya Gangi Jamia, Martini Akili Kalian, 669 Justini, Thiago Isa, Paulo Zokiso Andrew, wakwetu yo, wakwetu yo, Thiago Isa, wakwetu yo, Ramos Mwalimu kile kibwana, wakwetu yo, David Luiz, wakwetu yo, Rudiger Wilson, wakwetu yo, Arapa, wakwetu yo, Claudi Claudi, wakwetu yo, Yaki, wakwetu yo, Abagio, wakwetu yo, Alenga, wakwetu yo, Joe, wakwetu yo. Atarudi moja moja losaliti chama, atarudi moja moja losaliti chama, atarudi moja moja losaliti FC Kongo, atarudi moja moja losaliti chama, atarudi moja moja losaliti chama, atarudi moja moja losaliti chama, atarudi moja moja. Ni wapambanaji wetu. Kuna Pascal Lambeti Alfa, Edmond Lembo Ruki, Isaya Gangi Jamia, Martini Akili Kalian, 669 Justini, Thiago Isa, Paulo Zokiso Andrew, wakwetu yo, wakwetu yo, Thiago Isa, wakwetu yo, Ramos Mwalimu kile kibwana, wakwetu yo, David Luiz, wakwetu yo, Rudiger Wilson, wakwetu yo, Arapa, wakwetu yo, Claudi Claudi, wakwetu yo, Yaki, wakwetu yo, Abagio, wakwetu yo, Alenga, wakwetu yo, Joe, wakwetu yo. Na atarudi moja moja losaliti chama, atarudi moja moja losaliti chama, atarudi moja moja losaliti FC Kongo, atarudi moja moja losaliti chama, atarudi moja moja losaliti chama, atarudi moja moja losaliti chama, atarudi moja moja losaliti FC Kongo, atarudi moja moja losaliti chama. Basi twende changamkeni, changamkeni, changamkeni pale, changamkeni, changamkeni, changamkeni pale, changamkeni, changamkeni, changamkeni pale, changamkeni, changamkeni, changamkeni. 669 Justin.
Mimi Kaka J Kizazi Jeuri kutoka Msambya TV, na leo tulikuwa hapa kwenye game na game imeisha, sawa eh? Hawa jamaa wamefuzu 5-1. Eh bwana, labda tusikie maoni ya captain, ni kitu gani ambacho labda anaweza kakiongea kwa sasa hivi kuhusiana na game ya leo. Unaizungumzia game ya leo?
Game ya leo kama kawaida nilivyokuambia ndugu yangu kwamba leo ushindi lazima utakuwa ni wetu. Nilikwambia na nilikuhakikishia kuwa ushindi lazima na FC Congo. Umeona? Ona sasa hivi nini hichi? Chuma kipo.
Kitu hichi hapo, kitu hichi hapo.
Chuma kipo. Na kombe ile kule tushachukua tayari. Nilivyokuambia nitachukua, ilikuwa sio mchezo. Nilikuwa namaanisha watu wale pale wanafurahi.
Haya hapo ni maoni ya captain, sawa eh? Eh bwana, utawaambia nini mashabiki zako?
Mashabiki kama kawaida wanaenjoy, waangalie tu. Wewe mwenyewe unawaona wanaenjoy kama kawaida. Niliwaambia wafike wataenjoy. FC Congo tunajua kucheza, FC Congo ni timu kubwa. Kwa hiyo hakuna timu ambayo inatutisha sasa hivi. UPSL mwaka wetu wa kwanza kuingia na tumechukua. Kwa hiyo hatutishiki, hatuogopi, hatufai nini. Tuna nguvu na kila kitu. Kwa hiyo mashabiki wakizidi kutusapoti watakuwa wana enjoy kila wakati.
Eh bwana, haya hapo ni maneno ya captain, sawa eh? Asa tuambie wewe nani utaweza kupinga hichi kitu? Je, ni hapa Kaka J Kizazi Jeuri kutoka Msambya TV na hapa nikiwa na Rapa. Eh bwana, hawa jamaa wamefuzu 5-1 na labda tusikie maoni yake ni yapi kuhusiana na game ya leo.
Ya, tunashukuru sana kwa mashabiki wote ambao walifika na tulijituma, tulijiandaa vizuri sana kuhusu gemu na kila mchezaji alikuwa tayari na ndio maana tulifanya vizuri. Kwa hiyo tunaenda kucheza Prima next year. Kwa hiyo tunategemea mashabiki kuwepo kila siku na kutupa support. Support yao ni kitu kikubwa sana kwetu na tunajivunia kuwa nao pamoja. Asante sana.
Okay, maoni yako kwa mashabiki.
Mashabiki leo naona walijitokeza kwa wingi na tunategemea game yetu ya kufunga mwaka wawepo pia. Ijapokuwa haijatangazwa lakini soon tu mtapata update kutoka Instagram yetu. Kwa hiyo tunategemea watu wote kuwepo.
Eh bwana, haya hapo ni maneno ya Rapa, sawa eh? Anakwambia anategemea labda kwa mwakani kunaweza kuwa labda ni matokeo mazuri, labda tuwasikie wengine, sawa. Eh bwana, huyu hapa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliperform kwa siku ya leo, sawa na wamefanikiwa kufuzu 5-1 kama gisi nimekwambia. Eh bwana, kwa game ya leo umeionaje?
Ya game ya leo kweli ilikuwa vizuri, maana wao walicheza na sisi tukacheza, lakini mwisho wa siku ushindi ndio hivyo. Alikwambia kwamba asiyekubali kushindwa sio mshindani. Ya walitupeleka vizuri kabisa na sisi tukawasoma kabisa kimchezo. Tulitulia kwanza gisi makocha alituambia, alitufunza kweli na tukazingatia vile vile. Na ndio maana tumefikia mpaka hatua kupata ushindi kwa siku ya leo. Asante.
Haya, neno moja kwa mashabiki.
Ya tunaomba mashabiki wazidi kufurahia zaidi sana kila siku tu.
Eh bwana, haya hapo ni maneno ya mchezaji miongoni mwa wachezaji ambao waliperform kwa siku ya leo. Labda tuzidi kuwafuatilia wengine. Je, eh bwana, tunamfuatilia tu, kuna mwingine wetu hapa ambaye naye aliperform kwa siku ya leo, sawa. Labda tusikie maoni yake kuhusiana na game ya leo. Eh bwana, game ya leo umeionaje?
Game ya leo ilikuwa ni nzuri sana.
Una ipi ya kuelezea game ya leo?
Ya leo nina furaha sana, yani nina furaha kubwa sana kwa kuwa tumechukua ushindi. Ya furaha ni kubwa sana.
Eh bwana, neno moja kwa mashabiki.
Mashabiki nawapenda sana na wazidi kutusapoti. Ya sina mengi sana zaidi.
Eh bwana, huyu ni mchezaji ambaye aliperform kwa siku ya leo, sawa, na hayo ndio maoni yake. Labda tuwafuatilie wengine. Eh bwana, bado tungali kwenye ule ule mchakato wa kujua kuhusiana na game ya leo, baadhi ya wachezaji ambao waliperform kwa siku ya leo, tujue maoni yao ni hipi kutokana na game ya leo, sawa. Na hapa tuko na miongoni ya watu ambao waliperform, labda tusikie ana kipi cha kuzungumza.
Ewa. Uliza swali bwana mtangazaji.
Tunataka tujue kuhusiana na game ya leo, sawa. Unaweza kuzungumziaje?
Cha kwanza game ya leo ilikuwa nzuri sana. Hii ni game ambayo ilikuwa inakaniwa na baadhi ya watu wengi sana. Afu isitoshi. Isitoshi, game ilikuwa nzuri sana. Wajamaa wamekuja lakini wanajua sisi ni watu ambao tuna nguvu sana.
Okay, una kipi cha kuambia mashabiki?
Mashabiki zetu nawashukuru sana na tunawapenda. Waendelee kuja kutusapoti kwenye magemu. Kwa wasichoke, kwa sababu wanajua sisi ni watu ambao tunawaburudisha. Kama tunawaburudisha hawataanza sikia uvivu wa kutoka makwao kuja kutuangalia, unaona?
Okay, kutokana na game ya leo na ulivyo perform, sawa. Unahisi labda kutokana na mchezo wako ambao uko unacheza wewe, wapi unaelekea?
Mimi nitaishia hapa. Lakini
Labda mashabiki ukitaka kujua miaka yako, una miaka mingapi?
Mimi ewa na miaka 23.
Una 23. Mbona bado ungali mchezaji tu mzuri wa kusema eti labda unaweza ukaendelea na game na ikakuwa iko fresh?
Miaka inaenda, si unajua sisi ni watu ambao tunaangalia familia. Sasa inategemeana na bahati ya mtu sasa.
Okay. Eh bwana, huyo alikuwa ni mchezaji ambaye aliperform kwa siku ya leo, sawa eh? Na toa maoni yako kwa mashabiki, sawa, toa maoni yoyote.
Sasa toa maoni kwa mashabiki.
Okay, toa maoni yoyote tu kwa kusema kuhusiana kutokana na game ya leo.
Nishasema hayo yote. Nishasema hayo yote baba.
Huyu hapa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliperform kwa siku ya leo, sawa, na hatujapata maoni yake kutokana na game ya leo. Labda tungetaka tujue kuhusiana na game ya leo, unaweza ukaizungumziaje?
Game ya leo bwana, unajua ni finali. Hakunaga finali nyepesi. Unaona? Mchezo ulikuwa vizuri lakini wajamaa wamejitahidi, lakini tumewazidia nguvu tu, lakini wajamaa wamekuwa fresh kabisa.
Na kadi gisi labda uliperform kwa siku ya leo, sawa eh? Na gisi mchezo ulivyokuwa, wewe unahisi labda kadi gisi uko na perform game kuperform kwako, sawa eh? Na mpira wako unaenda wapi ama labda unakupelekea wapi kwa siku za usoni?
Nikiongelea kwa game ya leo kwanza, hawa jamaa ni wachezaji wazuri. Na game ambayo tulichezaga nao ile finali ile ya mapoints, ile game walikuwa vizuri sana kuzidi leo. Leo walikuwa kama wameregea hivi. Yeah.
Okay. Maoni yako kwa mashabiki?
Mimi nazidi kuambia mashabiki zetu wazidi kuja uwanjani kusapoti timu yao na tunawapenda sana.
Okay. Yeah, haya hapo ni maoni ya mchezaji wetu ambaye aliperform kwa siku ya leo na kile kibwana.
Ramos kile kibwana.
Au sio? Eh bwana, haya ndio maoni yake ambayo yeye anayatoa sawa kuhusiana na game ya leo. Tujaribu kuwafuatilia wengine.
Ndio ola ola
Mtoche kuhusu game ya leo tu. Game ya leo mliperform vipi?
Sita ono ile
Ile makamera
dakika mushake.
tatupota patana kamera.
Vipi bwana? Dakika hii. Vipi bwana? Vipi bwana?
Hey, action, action, action.
Mwande.
Hey, oh no.
No ile swali dakika chinga no. Kwa majina anaitwa Ramos kile kibwana, unaweza kaniita mwalimu tu. Niko na mchezaji mwenzangu hapa. Vipi bwana?
Salama upo kabisa.
Unaendeleaje?
Kwema kwema.
Kwema?
Kwema.
Umeonaje game ya leo? Performance yako ilikuwaje kwa game ya leo?
Kwa siku ya leo nimejitahidi kidogo, lakini ningekaza ningefunga goli.
Leo ulikuwa naahidi mashabiki zako eti utafunga, lakini hujafunga bwana. Unaweza ukawaambia nini?
To umano eh. Ki.
Unaweza ukawaambia nini?
Okata vino vito.
Oh, edit ya. Oh, edit. Umeahidi eti mashabiki zako utafunga leo, lakini haujafunga goli. Unaweza ukawaambia mashabiki zako nini?
Niseme sikupata chance ya kufunga au siku create chance ya kufunga.
Mimi nilikuwa ndani kabisa, kuna mpira fulani pale kwenye goli ulikuwa na chance ya kufunga, lakini umepiga chenga nyingi sana mpaka mabeki wakadokoa mpira. Unaweza ukasemaje kuhusu hilo?
Ule mpira nilikuwa
Hapana, kata hiyo ombe hiyo. Hata na vile. Alo, Mungu oo.
Nilikuwa taka. Ina
Nilikuwa taka. Mwenyewe mwise. Nilikuwa taka. Wase wana watu watari wana wabele. Mwalimu ongo na stangojea kidogo no.
Tuko na miongoni ya mashabiki ambao walihudhuria kwa siku ya leo kutokana na game ambayo ilikuwa inafanyika leo ikiwa kama finali, sawa eh? Na tunataka tusikie maoni yake kutokana na game ya leo kwa sababu alihudhuria mwanzo hadi mwisho, sawa eh? Ana lipi la kutuambia kutokana na game ya leo?
Asante sana kakaangu. So kwa nitasema kwamba game ya leo sikuanza like full. So unaona, so nilianza kama vile dakika 45 tu. Unaona, kwa sababu niliona timu ya FC Congo ilikuwa sawa kabisa, ilikuwa sawa na wako sawa kifupi. Yeah.
Okay, labda maoni yako kwao, sawa eh? Ama labda pendekezo zako wewe kwao ni lipi?
Yani kaka, mimi sina pendekezo kabisa. Mimi ni mshabiki tu, nije niangalie tu basi, ndi tu nyumbani kaka yangu.
Okay, una lipi la kuwashauri?
So tuone yani sio kama wawe sawa tu kama hivi tu ndo sawa.
Yeah. Eh bana, huyu hapo ni mshabiki ambaye alikuwa anahudhuria kwa game ya leo ambayo ilikuwa kama finali, sawa eh? Na hayo ndo maoni pia anataka muwe sawa. Sawa eh? Labda tuendelee kuwafuatilia wengine.
Je, mambo vipi? Bwana, hapa niko na miongoni ya wachezaji ambao walifanya vizuri kwa gemu ya leo, na ukiangalia ni mtu ambaye alibeba goli tatu kwa yeye, yani naweza kusema kwa mfululizo, sawa eh? Bwana, kutokana na game ya leo maoni yako ni ipi?
Mimi naweza kasema game ilikuwa ni nzuri, game ilikuwa ni nzuri kwa sababu tumeanza vizuri, so yeah, naweza kasema game ilikuwa fresh tu.
Okay, kwa mashabiki kuna baadhi ya wengi walikuwa wanajiuliza maswali ya kuwa inawezekanaje mtu mmoja akabeba goli tatu na ya nne akafuatia.
Si unajua tu ni mazoezi tu, tulijiandaa vizuri na mimi nilijiandaa vizuri. Kwa hiyo nitapata goli tu, so nilijituma, ni kujituma tu. Kwa hiyo naweza kasema ilikuwa ni easy kwangu kwa sababu sio mara yangu ya kwanza ama jamaa kuwafunga. Game ya kwanza niliwapiga, game ya pili nikawapiga, game ya tatu nikawapiga, ya nne nimepiga hat-trick. So ni kawaida tu.
Okay.
Nimeshazoea.
Okay, kutokana na mpira wako ambao uko unaucheza kwa sasa hivi, sawa eh? Unahisi labda unaweza kukufikisha wapi kwa mbeleni?
Kwa sasa hivi bwana, miaka imeenda, lakini sijui, Mungu ndo anapanga, kwa hiyo nasubiri tu.
Maoni yako kwa mashabiki?
Mashabiki, asante sana kwa mashabiki kwa sababu wametuonyesha upendo mzuri sana. Kwa naweza kasema shukurani sana kwao na Mungu awabariki sana.
Eh bwana, huyo hapo ni mchezaji ambaye alifanya vizuri kwa siku ya leo, sawa? Na hayo ndo maoni yake ambayo alikuwa anatoa kwa siku ya leo, labda tuzidi kuwafuatilia wengine.
Naam.
Je, mambo vipi? Hapa tuko na miongoni mwa wachezaji wa FC Congo, lakini haja perform kwa siku ya leo, ila amehudhuria game nzima mpaka gisi imeisha, sawa eh? Labda naye tusikie maoni yake ni ipi.
Kwanza asante sana kwa kupata nafasi hii ya kuongea kuhusu timu yangu. Na furaha sana kwa sababu tumeshinda kwa siku ya leo, tumechukua kombe. Yeah.
Okay, watu labda pengine walitegemea kuona uwanjani, kulitokea nini mpaka huja perform?
Last week kwenye semi final niliumia, sasa ndo maana sikupata nafasi ya kucheza.
Oh, okay. Maoni yako kwa mashabiki ambao labda walikuwa wanakuja kuhudhuria kwa siku ya leo.
Mashabiki wetu kwanza huwa wanatupatia sana nani energy ya sisi kucheza na kuperform vizuri. Yeah. Na bila wao sisi hatuwezi tukafika popote.
Okay. Eh bana, huyu hapa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuja kuhudhuria kwa game kwa siku ya leo.